Na bodaboda baada ya malalamiko makubwa, tukaitwa tukaeleza kama utaratibu uko huu. Kwa hiyo serikali imesajili bajaji kama ni teksi, sio kama ni gari za abiria. Tukubaliane kwanza. Lakini hapa petu Pemba, mkoa wetu huu wa kaskazini na mkoa wa kusini, bajaji zinatoa huduma kama ni gari za abiria, hazitoi huduma kama ni teksi. Kwa mkoa wa kaskazini Pemba, kwa pale Wete kuna kituo cha bajaji pale, kituo cha bodaboda cha teksi pale Bailisha. Bajaji zinatakiwa zikae pale, sio zizunguke mjini. Ende mtu pale akodi bajaji, halafu ampeleke safari yake, halafu arudi tena pale, kama wanavyofanya wenzetu Unguja na Dar es Salaam. Uwezo wa bajaji wa kubeba abiria ni watu watatu tu, na imesajiliwa kama ichukue watu watatu tu, lakini tunaiona bajaji inapakia mpaka kule ambako kaka dereva pia anakaa watu wengine wanaweza kupakia watu watano mpaka saba wanapakia. Sisi mamlaka tayari tumeshatoa mafunzo sana na tumeshazikamata bajaji nyingi na tumeshawapigisha faini kulingana na faini ambayo inatakiwa wapigwe, kwa sababu tuna kanuni na sheria za bajaji. Kwa hiyo tunakwenda pale, na sasa hivi serikali imeanzisha faini ya papo kwa papo, pale pale tunampiga faini kama kazidisha abiria akapakia mbele kule, basi faini yake ni 116,000.
Kila kiongozi wa humu amekwenda.
Tunazichukua bajaji tunaziweka polisi, wanalipa, baadaye wanarudia kwenye kadhia ile ile. Kwa hiyo mamlaka imejitahidi pa kutosha kwenye kutoa elimu. Mamlaka inaendelea kujitahidi pa kutosha kwenye kuzishikilia bajaji zifuate taratibu na sheria, lakini bado hali iko vile vile. Mheshimiwa mkuu ya wilaya ya Micheweni na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Wete ni mashahidi kama sisi mamlaka tayari tumeshatoa mafunzo ya kutosha kwa bajaji. Hawa wenzetu wa jumuiya pamoja na wenzetu wa Penta tayari tumeshawaita na washakuja na bajaji wengi pale kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, ukumbi ukajaa ule, tukatoa mafunzo, lakini bado hali iko vile vile. Mpaka sasa hivi kuna leseni zisizopungua 10 tumezishikilia za bajaji, na katika hizo leseni kuna leseni tatu, basi hizo lazima tutazichukua hatua, aidha ya kuzifuta au kuwaita waje wafanye tena majaribio upya hawa madereva, na wakishindwa kumeet requirement zetu basi tutazifuta. Aidha hizi leseni nyingine tutaweza kuwakabidhi wenyewe kwa masharti, lakini na zoezi la ukamataji wa bajaji ili waweze kufuata taratibu bado linaendelea. Bajaji nilisema ni taxi, anaweza akakodiwa kutoka Wete akaja zake mpaka Konde, aidha mtu mmoja, watu wawili au watu watatu mpaka Konde. Badala yake Konde hana kituo huyu bajaji, anatakiwa arudi tena katika kituo chake cha Wete. Na bajaji wa Konde vile vile anaweza akakodiwa kutoka hapa mpaka Madenjani, baadaye akitoka kule arudi katika kituo chake, sio kupita barabarani akapiga debe. Tunaona sasa hivi kama bajaji pale Wete ni shilingi 500. Sasa kuna taxi ya shilingi 500. Mimi natoka mjini nakuja Kizimbani, natakiwa nikodi bajaji, nikubaliane na dereva bajaji, utanipeleka shilingi ngapi Kizimbani? Shilingi 10,000. Tushakubaliana, mimi nimlipe. Sio kwamba wapi Kizimbani naingia, kuna mwenzangu wapi Kizimbani anaingia, mwenzangu Kizimbani anaingia, kila mmoja akifika Kizimbani analipa shilingi 500, 500, 500. Hiyo sio utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa haya machache naomba nifike hapa kwa sasa.